Mwanamichezo, na tumai ubuheri wa afya njema kabisa. Karibu tuweze kuangazia masuala kadhaa, kubwa zaidi ikiwa ni la usajili ambao umefanyika usiku wa kuamkia leo wa klabu ya Simba ambayo imekamilisha usajili wa kiungo Mkata Umeme raia wa Burkina Faso anajulikana kwa jina la Ismael Sawadogo. Yeye ana umri wa miaka 26 na alikuwa akikipiga katika klabu ya Difaa El Jadida ya ligi kuu ya nchini Morocco. Mchezaji huyo amesaini kandarasi ya miaka miwili na taarifa zinasema anatua nchini leo kuja kusubiri kuungana na kikosi cha wachezaji wenzake ambao wapo Dubai na wakitarajiwa kurudi nchini mapema mara baada ya mchezo wao na CSKA Moscow ambao unachezwa leo huko Abu Dhabi. E bwana, baada ya usajili huo wachambuzi magwiji nchini Tanzania wametia neno. Tukianza na Bin Kazumari Mtipa, anajiita The Voice of Voiceless, anasema Simba imetibu eneo la kiungo cha ukabaji. Nikimnukuu maneno yake katika ukurasa wake wa Instagram, Bin Kazumari anasema Hemedi Ismail Sawadogo ni kiungo wa kimataifa wa Burkina Faso akiwa na umri wa miaka 26 na urefu wa mita 1.91. Kiungo mzoefu atakayetibu shida ya ukabaji katika kiungo hasa kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Anasema wakati na ukosoa usajili wa Victor Akpan nilikuwa nategemea Simba Sport Club kuleta kiungo wa kariba hii ya Sawadogo. Wakati ule wapo waliniona mnaa tu nisiyejua lolote, lakini nilichokiona baadaye kilithibitika. Akpan hakuwa tiba ya eneo la kiungo cha ukabaji wa klabu ya Simba na hatimaye hayupo. Sio kila mchezaji anafaa kucheza klabu nambari 12 kwa ubora Afrika. Simba ni kubwa kwa wachezaji hata kutoka Afrika Magharibi. Anasajiliwa akiwa anatoka kucheza ligi kuu ya Morocco katika klabu ya Difaa El Jadida alikopita Simon Msuva. Mzamiru amepata mwana atakayekuwa partner wake pindi timu itakapokuwa haina umiliki wa mpira. Sipati picha kwenye dabi ya Kariakoo atakapopambana na Khalid Aucho pale katikati ya kiwanja, wote wakitumia miguu ya kushoto, manake Sawadogo ni kanyota. Pia walau Simba wameanza kujenga tena imani ya kufika robo fainali nyingine. Ni maneno yake Bin Kazumari. Lejendi Edo Kumwembe kwa maneno mafupi kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram amesema fundi mpya wa TANESCO huyu hapa amefika, tusubiri kuona umeme ukikatwa. Akimalizia kwa kuuliza sawa dogo bwana. Hizo ndio kauli za wachambuzi magwiji kuhusiana na usajili huu wa Simba. Kwa habari moto moto, kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.